Mambo ya ufisadi, ukalete ukabila, ukavamia kila kitu, ukavunja manyumba ya watu Nairobi, ukachoma Gikomba, ukaangaisha kila mtu. Favor ya Mungu na ya wananchi wa Kenya ikakuondokea. Hata ukiteka watoto nyara, hata ukiwaumiza, hata ukiwaua, that favor cannot come back. Imefika ile inaitwa mene mene tekeli. Hapo ndio tumefika. But we must continue calling out William Ruto every day. Nimeona hii vijana wake ya kupiga kelele wakisema, "Oh, hatujaona Riggy G kwa streets akifanya maandamano, akikula tear gas." Mimi hiyo sio laini yangu. Kila mtu ako laini yake. Everybody ako na strength yake. Strength ya Riggy G sio kwenda kufanya maandamano. Strength ya Riggy G sio kupeleka Wakenya wauawe. Strength ya Riggy G sio kuharibu mali ya wananchi. Riggy G ni mtu ya amani. Riggy G ni mtu ya kutafuta mali, sio ya kuvunja mali. Riggy G ni mtu ya kujenga, sio ya kubomoa. Riggy G ni mtu ya amani, sio mtu ya fujo. Kwa hivyo nyinyi nasikia mnasema ati Riggy G hajafikisha kiwango ya Raila Odinga ya kufanya maandamano, mumepotea. Mimi siko kwa hiyo laini, kwa sababu mimi sina haja nifanye maandamano watu uawe niingie kwa serikali kwa nguvu. Mimi nataka kutafuta serikali kupitia debe kwa kura. I want to form government through the ballot. Na nyinyi mnasema ati mimi sijui maandamano. Ni kweli mimi sijui. Mimi msinipimie umaarufu kwa mambo ya maandamano. Mimi ni mtu ya kujenga manyumba, sio ya kubomoa. Mimi ni mfanyibiashara. Mimi kazi yangu ni kukuza biashara ambayo na kuharibu biashara. Mimi ni mtu ya kutafuta amani, hapana mtu ya kutafuta fujo. Kwa hivyo hiyo maneno mnanipimia ilikuwa ya Raila ya fujo na kuharibu mali na kufanya watu wauawe, mimi siko hapo. Mimi I have my strength, na William Ruto anajua my strength. Strength ya Rigathi Gachagua is political mobilization to make somebody to be elected the president of Kenya. That is my strength. Mimi nilimobilize watu 2007, Mwai Kibaki akachaguliwa tena kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nilimobilize wa Kenya 2013, Uhuru Kenyatta akakuwa president wa Kenya. Mimi nilimobilize wa Kenya 2017, Uhuru Kenyatta akarudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nilimobilize wafuasi wangu na wa Kenya, William Ruto akakuwa president 2022. That is my strength. Na ukitaka kunipimia nguvu ni hapo. Sasa kazi iko mbele yangu ni hiyo ya political mobilization. The work I'm doing now is to mobilize Kenyans to make sure William Ruto is one term. Ile kazi mimi nafanya ni mimi mwenyewe kujitafutia kura nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kama nilisaidia Mwai Kibaki, nikasaidia Uhuru Kenyatta, nikasaidia William Ruto, nitashindwa kujisaidia namna gani? Hapo ndio nguvu yangu iko. Mimi usinipimie mambo ya barabara ati hatujamuona kwa barabara, nikifanya nini kwa barabara? Kazi yangu ni political mobilization. That is my strength and my speciality. I'm in the business of making people presidents. That is my line. I have made 3 presidents. I'm just about to make another one, one term. Hapo ndio nguvu yangu iko. Kila mtu si ako na nguvu yake. Kila mtu ako na nguvu yake. Mimi msinipimie mambo ya kuharibu mali ya watu. Mimi siko huko. Msiniharibu ati munihesabie mambo ya kupeleka vijana kwa barabara kwa wawe. That is not my strength. It has never been my strength. My strength is political mobilization to get people to be elected president. That is my strength. And I want to leverage on my strength. Na mimi niko hapo. Mimi saa hii najitafutia umaarufu. Vile nilisaidia Kibaki akakuwa president, nikasaidia Uhuru Kenyatta akakuwa president, nikasaidia William Ruto akakuwa president. Wakati imefika pia nijisaidie na Wakenya, mimi mwenyewe nikuwe president. Na kila mtu ako na strength yake. William Ruto strength yake ni wizi na uongo. So yeye aendelee, si ndio? Kila mtu apimiwe laini yake. Usitupimie laini hapana, si yetu. Na sisi tunaamini serikali inapatikana kwa debe. I believe that we need to use constitutional means to ascend to power.
I don't believe in violence. I don't believe in destruction. I don't believe in noise. I don't believe in disorder. I am a very orderly leader. I believe in political mobilization to achieve a majority vote in a general election. And that is my strength. And that is where I tick. That is my talent. And I intend to utilize it to the full. Na mimi niko hapo. Kwa hivyo nyinyi mnataka kupimana na Raila mambo ya kupeleka watu kwa barabara, mtafuta watu wengine. Mambo ya kutafuta mtu akuwe rais, hapo mimi mnipimie hapo. I want you to challenge me on how to make presidents. Ask me what is your record on making presidents. I will say what I did to assist Mwai Kibaki. I will say what I did to assist Uhuru Kenyatta. I'll say what I did to assist William Ruto. I'll tell you what I'm doing to make sure William Ruto goes home. Si hapo tuko sawa sawa? Si kila mtu apimiwe na laini yake na talanta yake. Si ya Ruto mnajua talanta yake ni gani? Si ni wizi na ya, kila mtu apimiwe mambo yake. Kila mtu ako na laini yake ile amekuwa na track record. Track record ya William Ruto ni uongo na wizi na uwaji, si ndio? Track record ya Rigathi Gachagua is how to make presidents. Kila mtu akae kwa laini yake. And also to remove. Yeah. This one nitafanya na bidii. Hapo mbeleni nimeunda marais, sasa ni kubomoa. Na huyu yule anajua kujenga, anajua pia kufanya nini? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Huyu William Ruto alikuwa hapa kwa hii boma yangu mara karibu 4, picha ziko hapa, nitamuonesha. Akilia hapa akiombewa na Mama Dorcas nimsaidie. Kwa hii boma nilikusaidia William Ruto, nitakubomolea kwa hii boma. Hapa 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 hapa. This home. Tumekubaliana watu ya Kanairo? Mtafanya kazi kwa bidii. Ruto atakuwa one term. Wangapi wanasema Ruto atakuwa one term? Wangapi wanasema tuue nyoka na mayai? Wangapi wanasema Sakaja aende nyumbani? Wangapi wanasema DCP ndio wenye kusema katika jiji? Mimi niko hapo, nimefurahi sana, asanteni sana and thank you very much watu ya Kanairo. Tuko pamoja, tutafanya kazi pamoja. And Nairobi is very important in the political history of this country. You have 2.4 million votes. You are a very strict, serious stakeholder in our next administration. Na lazima mimi nipange pia kwa serikali yangu. Lazima Nairobi tutateua minister kutoka jiji la Nairobi. There must be a cabinet secretary representing the people of Nairobi. Na lazima tukue na about 3 permanent principal secretaries from Nairobi. Si iko namna hiyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asanteni sana, thank you very much. Asanteni sana, Mungu awabariki.